Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Masjidi Mtoro Online TV, leo tupo katika wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Ni katika moja ya safari zetu za kidawa na tumekuja hapa Nzega kwa ajili ya dawa. Kama jinsi unavyoona, leo ni siku ya Ijumaa na hapa nyuma yangu huu ni msikiti Masjidi Al-Amin. Kama jinsi tulivyozoea, masaa ya huku ni tofauti kidogo na Dar es Salaam. Dar es Salaam saizi hutuba zishaanza na watu wanakaribia kusali kwa sababu saizi ni saa 7 kasoro kama dakika 20 hivi. Lakini huku kama jinsi unavyoona msikitini hapa ndo kwanza milango inafunguliwa na hakuna mtu yeyote yule. Kwa hiyo kaa hapo katika chaneli yako, tunakuletea hutuba ya Ijumaa muda si mrefu inshallah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi qala fi kitabihi al-aziz al-hakim: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من حبيبه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصر الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه. صلى الله على نبينا محمد وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى. عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل في علاه. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lianna taqwa hiya sababu najah. Ucha Mungu ndiyo sababu ya kufanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Ima kinyume cha hivyo, kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sababu ya kupata hasara hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zanguni wa Kiislamu, tukiwa katika siku bora, siku tukufu, siku ambayo mimi na wewe kwanza tunafutiwa madhambi yetu ambayo tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale madhambi madogo madogo. Aljum'atu ila aljum'ati kaffaratin lima bainahunna, Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine ni kafara ya mtu kusamehewa madhambi aliyomkosea Mola wake kwa kupitiwa kama binadamu, kwa sababu wa khuliqa al-insan dhaifa, mwanadamu ameumbwa siku zote kuwa ni kiumbe dhaifu. Ndugu yangu Muislamu, unwan ya khutba yetu ya leo itazungumzia Uislamu ni manufaa. Al-Islam manfaatun.
Uislamu ni manufaa. Kitendo cha wewe kuitwa Muislamu basi tayari ni manufaa tosha, kwa hali utakayokuwa nayo, kwa mazingira utakayokuwepo, popote utakapokuwepo, vyovyote itakavyokuwa, yatakiwa ujue wewe Muislamu kuwepo kwako katika hii dunia ni manufaa. Kwa nini tumeileta khutba kama hii? Tumeileta kwa sababu tunamalizia masiku ya mwisho ya mwezi wa Dhulqaada kuingia katika mwezi wa Dhulhijja, kukamilisha mwezi wa mwisho katika mwaka huu 1442 Hijiria. Hii miaka hii imewekwa kwa sababu ya tathmini na kujitambua kwa Waislamu. Miaka inakwenda, lakini Waislamu kwa kuto kujijua kwamba sisi ni manfaa, matokeo yake kule tulikotoka ni afadhali kuliko ni tunakoelekea. Yako wapi manufaa ambayo mimi na wewe tunaamini kwamba Uislamu ni manfaa, lakini pia tunaamini Uislamu ni manfaa kila kunapopambazuka dunia kwa ujumla, Waislamu katika dini inayoongoza kupata watu wengi wenye kuingia katika dini ni dini ya Uislamu. Ni dini yenye kustaajabisha, ni dini ambayo hata nchi zingine zinashangaa namna watu wanavyoongezeka. Lakini ajabu thumma alajab, tena ajabu kuonekana kwamba kule tulikotoka ni afadhali kulikoni tunakoelekea. Ndio tukaiandaa khutba hii kwamba Uislamu ni manfaa. Ndugu yangu Muislamu, tumwangalie Al-Imam Ibn al-Mubarak rahimahullah, walipopata kuelekezana na mwenzake ambao wote walikuwa ni wacha Mungu, wanaharakati wakubwa, Al-Musayyib ibn Wadih, Mwenyezi Mungu amrehemu, asema siku moja nilifuatana mimi sahibtu Ibn al-Mubarak, nilifuatana mimi na Abdallah ibn al-Mubarak, mwanachuoni mkubwa huyu. Wakati amefuatana naye akawa wakaenda mpaka nyumbani kwake. Safari hii wakiwa wametoka katika ibada ya hija, ibada ya hija. Na ndio maana watu wanapokwenda katika ibada ya hija wanakutana ulimwengu mzima kujadili Uislamu duniani unaelekea wapi. Ndio somo kubwa linalopatikana. Lakini leo tumekuwa na msiba mzito, matokeo yake haya hayapo tena. Wengi, kila mmoja anafikiria la kwake kabla ya kufikiria kwanza Uislamu. Akamuuliza, kuna kitu gani ambacho wahisi kinaharibu ulimwengu? Ulimwengu unaharibika, watu wanaharibika. Unafikiri kuna kitu gani ambacho kinasababisha mpaka leo, tukija kwa mazingira yetu, mpaka leo Waislamu hatuna mahospitali ya maana, Waislamu hatuna university za maana, Waislamu hatuna mashule ya maana, Waislamu hatuna nyenzo ambayo itaweza kusaidia al-aitam, mayatima, Walmasakin, na maskini, walfuqara, na mafukara, washuyukh, na wazee, watu wazima. Hatuna kitu ambacho Waislamu tunaweza tukajidai, hatuna mazingira tuliyokuwa nayo. Anamuuliza mwenzake, unadhani maharibiko haya yanasababishwa na nini? Kwa sababu hii ni fasadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akayawekea utaratibu yote haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka, ameacha sekta za aina mbalimbali. Waislamu walikuwa wanajitosheleza, Waislamu walikuwa na kila aina ya sekta. Haya yote mnayoyaona haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam karne ya 7 alishayapangilia yawepo, bali yamechelewa. Wanaulizana, hii inatokana na nini? Akamwambia, wallahi hakuna kinachosababisha haya isipokuwa nitakusomea matabaka matano yanayopatikana katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yasikilize ndugu yangu Muislamu, haya matabaka matano. Lianna ummata Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu umma wa Muhammad ala tabaqati alkhamsi, upo juu ya matabaka matano. Fatabaqatu alula, tabaka la kwanza, humu zuhad, hawa ni wale walioipa mgongo dunia. Ummati Muhammad, kuna tabaka la kwanza, wale walioipa mgongo dunia. Wathania, ndani ya ummati Muhammad kuna tabaka la pili, alulamau, wanawachuoni. Angalia Mtume alivyotengeneza dini ya Uislamu ili mimi na wewe tufahamu Uislamu ni dini ya manufaa. Watabakatu thalitha, na tabaka la tatu, alghuzatu, wapambanaji. Ummati Muhammad una tabaka la wapambanaji. Warabia, tabaka la nne, atujaru, wafanyabiashara. Walkhamisa, na tabaka la tano, alwulatu, watawala. Haya matabaka matano haya yanapatikana katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama wewe hukuwa ni mtu mwenye kuipa mgongo dunia, ima utakuwa mwana wa chuoni, ima utakuwa mpambanaji, ima utakuwa mfanyabiashara, ima utakuwa mtawala. Ukiwa ummati Muhammad hukosekani katika matabaka haya matano, hukosekani. Sasa Abdullah ibn al-Mubarak akiwa na mwenzake Al-Musayyib ibn Wadih wakiwa wanashauriana kunako ufisadi wa dunia, akamwambia fa amma zuhad, ama hawa wanaoipa mgongo dunia hawa, fahum muluku hadhihi al-umma, hawa ndio watawala wafalme wa hii dunia. Ipe mgongo dunia, zuhud, ipe mgongo dunia upate ufalme wa milele. Na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliipa mgongo dunia, na ndio maana mpaka leo hakuna duniani kiumbe yoyote afanye afanyavyo atakayeweza kuitawala dunia zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ila qiyami saa, mpaka kusimama kiyama. Wapo baadhi ya viumbe wanatajika baadhi ya sehemu tu, lakini sehemu zingine hawatajiki. Lakini hili jina la Mtume Muhammad nitajie sehemu gani ambayo hataji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Waislamu wenyewe, midhali ni Muislamu, moja katika nguzo zako za Uislamu usimamishe swala tano, na katika hiyo sala moja ya nguzo ili sala yako ikubaliwe, uwe Mchina, uwe Mzungu, uwe Mbrazili, uwe nani, uwe Mwafrika, uwe Mtanzania, vyovyote itakavyokuwa, ndani ya sala lazima useme Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kiumbe gani duniani anayeweza kushika hiyo nafasi? Hakuna, na hatokuwepo kiumbe huyo zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweza kuikamata dunia? Kwa sababu amekuwa ameipa mgongo dunia na ndiyo akawa mfalme wa dunia. Jiulize tu maswali, wawezaje kumpenda mtu ambaye hujamuona? Unawezaje kumpenda mtu ambaye hujamuona? Jiulize hili swali. Lakini watu wanatoka na machozi kwa kutajwa Bwana Mtume Muhammad, namna alivyopata kero, namna alivyofanyiwa maudhi, namna alivyoteswa, mtu mpaka mwili unasisimkwa kwa kutajwa Bwana Mtume Muhammad. Na ikafikia hatua mtu huyo akajiona bakhili kwa kutajwa Mtume, akashindwa kumsalia. Albakhilu man dhukirtu, bakhili ni yule ambaye nimetajwa mimi na hakutaka kuniswalia. Mtu akajifahamu kwamba ni bakhili, anaelezwa hapo, hajamuona hata kwa sura. Huoni kwamba huyu alikuwa ni kiumbe wa ajabu? Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia katika Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad la'ala khuluqin adhim, tabia njema ziko chini, we Muhammad uko juu. Yani mtu akisikia tabia njema, akisikia tabia njema, asizifuate tabia njema, amfuate Muhammad tu. Vile Muhammad alivyoishi vile inatosha kuwa yuko juu ya tabia njema kulikoni hata zile tabia zenyewe. Yani Muhammad alizizidi zile tabia njema kulikoni yeye. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad uko juu ya tabia njema. Alipa mgongo dunia. Naam. Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu anatusimulia siku moja alikuwa amemaliza kuswali salatul isha, anarudi nyumbani kwake. Farajatu ila ahli, Abu Bakar anasimulia, nikarudi kwa familia yangu. Niporudi, fakultu, nikasema, amma indakum ashaan, hakuna hata chakula cha jioni jamani, niko taabani. Abu Bakar anauliza familia yake, qalu, akajibiwa na familia yake, la, hakuna chakula. Huyu ni Abu Bakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifu Abu Bakar, anasema lau wadaa imana Abu Bakar fi kaffatin, lau utaweka imani ya Abu Bakar katika kiganja cha mkono wa kulia na ukaweka imani za waumini wote katika kiganja cha mkono wa kushoto, lazada imana Abu Bakar, wallahi itazidi imani ya Abu Bakar, namna imani yake ilivyokuwepo. Lakini nyumbani kwake Abu Bakar anauliza kuna chakula cha jioni? Anajibiwa hakuna chakula. Abu Bakar anasimulia, fataja'tu ala firashi, nikaelekea kwenye tandiko langu. Faja'altu ataqallabu wala yaatini an-nawmu min al-ju'i, nikaanza kujigeuza geuza kwenye tandiko langu, mara nimeelekea kulia, mara nimeelekea kushoto, lakini la yaatini an-nawmu min al-ju'i, usingizi hauji kutokana na njaa aliyokuwa nayo. Angalia stage aliyokuwa nayo huyu, watu wa zuhudi hawa. Na Abubakar ndio tunaelezwa alimnunua Bilal ibn Rabaha kwa fedha zake mwenyewe, faataqahu, akamwacha huru. Lakini inampitia siku Abubakar nyumbani kwake hakuna chakula, analala na njaa, anashindwa kulala kwa njaa aliyokuwa nayo. Fakultu, Abubakari akawa anajisemesha mwenyewe, Lau anni kharajtu ila almasjidi, lau mimi ningelitoka nikaenda msikitini. Yani wenzetu namna walivyokuwa na zuhud, walivyoipa mgongo dunia, na ndio maana wakawa wafalme mpaka kusimama kiyama. Wakiwa na njaa fikra zao zinafikiria msikitini, wakiwa na wameshiba fikra zao zinafikiria msikitini. Angalia msikiti walivyouweka kipaumbele. Wewe leo ukishiba, kitu cha kwanza unasema hapa niende kwenye kijiwe cha kahawa nikashushie kwanza shibe niliyokuwa nayo, hapa nina njaa, ama leo saumu kali. Mtu anakwambia saumu kali, ili kupeleka muda mbele niende kwenye banda la mpira, kuna mechi leo inachezwa, nikatazame we, ikifika jioni tayari muda umepotea, nitarudi kwa ajili ya kusali na kufuturu. Yani mtu anapoteza muda tu kirahisi rahisi, kizembezembe. Abubakari ana njaa na imani aliyokuwa nayo, anasema lau anni kharajtu ila almasjidi, lau mimi ningelitoka kuelekea msikitini, fasallaitu, nikaswali msikitini, wataallaltu, na nikafanya harakati za aina mbalimbali. Taallaltu manake kusoma Qur'ani, kufanya dhikri, kuikumbuka akhera, kuchukua tahadhari na moto, kuangalia neema za pepo Allah alivyozieleza katika Qur'an. Wataallaltu, na nikafanya harakati hizi hatta usbiha, mpaka ikafika asubuhi. Anajiuliza hapo, lakini hapati majibu. Fakharajtu, Abubakar asema nikatoka, fasallaitu ma shaa Allah, nikaswali msikitini kwa fikra zangu nilizofikiria. Na njaa, ningekuwa nimeshiba ningepata na usingizi, lakini njaa imeninyima usingizi. Nikaenda msikitini nikasali. Niliposali nikaegemea, thumma tasanadtu fi nahiyatin minhu, nikaegemea katika moja ya nguzo za msikiti. Itala alayya Umar, ghafla yuko msikitini akachomoza Umar anakuja. Umar anakuja, faqala, akasema Umar kumwambia, ma akhrajani illa alladhi akhrajaka. Umar naye ametoka nyumbani kwake, kumbe hali aliyokuwa nayo ni kama aliyokuwa nayo Saidina Abubakar radhiallahu anhu. Anamwambia Abubakar, hakuna kilichonitoa nyumbani mimi illa alladhi akhrajaka, isipokuwa ni kile ambacho kimekutoa wewe, na mimi nina njaa, lakini faraja yangu ni kuja msikitini. Hawa ndo walikuwa na zuhudi hawa. Ufisadi wa duniani leo, maharibiko tunayaona, manufaa hayaonekani ya Uislamu, ni kwa sababu hatuna zuhudi ya kweli kweli. Leo tunawataja maswahaba na mtu ikafikia hatua anajifananisha kama sahaba, na ikafikia hatua leo mpaka mazungumzo yetu eti tunaamini mtu akisema kwa kauli fulani ndo anasema kauli ya sahaba huyo. Tunajidanganya. Wenzetu walikuwa na staili hii, wenzetu walikuwa wanaishi maisha haya. Wakati wamekaa, fabaina nahnu, wakati sisi tumekaa, idh kharaja alaina rasulullah, ghafla anatokezea bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume naye anawaambia, ma akhrajani illa alladhi akhrajakuma, hakuna kilichonitoa mimi nyumbani kwangu isipokuwa kile ambacho kimekutoeni nyinyi. Mtume wa Mungu naye kumbe nyumbani kwake kakosa usingizi kwa sababu ya njaa aliyokuwa nayo. Tunafanyaje sasa? Tuna nini? Ikabidi watoke. Walipotoka wanahangaika huku na huku, wakafika mahala ambapo kuna chakula. Angalia Mtume mazungumzo aliyoyasema, ambayo mimi na wewe leo ambao tunalalamika kila kukicha, tunasema Waislamu maskini, tuna njaa, hali taabani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baada ya kupata chakula wakapata vinywaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wenzake Abu Bakar na Umar, alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye akhrajana, ametutoa sisi majumbani mwetu tukaja msikitini tukajijua hali zilizotutoa majumbani mwetu, walam yukhrijana illa aljua, Na hakuna kilichotutoa majumbani mwetu isipokuwa ni njaa. Thumma lam narji' hatta asabna hadha. Ajabu iliyokuwepo, haturudi majumbani mwetu mpaka tumepata hili tulilolipata. Namshukuru Allah. Akawaambia, latusalunna an hadha fil qiyama, mtakuja kuulizwa na kuwapieni, mtakuja kuulizwa Abu Bakar na Umar siku ya kiyama juu ya hili. Fa inna hadha minan naim, hii ni neema hii. Tulitoka majumbani mwetu tuna njaa, lakini tuelewe tunarudi tumeshiba. Hii ni neema. Unatoka nyumbani kwako shilingi 10 huna, unarudi umepajaliwa 2000, lakini bado unalalamika. Ulikuwa huna chochote wewe ulipokuja duniani, Allah amekuwezesha sasa hivi unacho ulicho nacho, lakini bado na wewe unajiweka katika grupu la watu ambao hawana. Kila siku ni mtu wa kulalamika, maisha ni magumu. Neema ya Mungu lini utaisimulia? Zuhudi hatuna, zuhudi hatuna. Na ndugu zangu, nataka niwaambie hii zuhudi watu wanaisimulia tofauti. Zuhudi maana yake kitu unacho lakini hakikuhangaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwamba alikuwa hana, alikuwa anavyo, anatoa. Abu Bakar si kwamba alikuwa hana, alikuwa anavyo, anatoa. Umar si kwamba alikuwa hana, alikuwa anavyo, anatoa. Lakini akiamini kula yao inasimamiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunavyo, hatutoi, hatutoi, na bado tunalalamika maisha ni magumu. Moja katika ufisadi wa umma ni wewe Muislamu kushindwa kuipa mgongo dunia. Ni wewe Muislamu kuendekeza vitu ambavyo mpaka imani yako inaharibika. Jambo la pili, wa amma alulama fahum warathatul anbiya, wanawachuoni ndo warithi wa manabii. Hili nalo hili, ukiwa mwanawachuoni jitambue nafasi yako, wewe ni mrithi wa nabii. Simamia yale ambayo manabii wamesimamia. Midhali utasimamia yale ambayo manabii wamesimamia, yatakufika yale ambayo yamewafika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ila ukiwa mwanawachuoni ukataka wewe ndio uwe mtawala, uwe unaimiliki dunia, uwe mfalme, hilo jambo haliwezekani. Hilo jambo haliwezekani. Ukitaka uitawale dunia, hakikisha unaipa mgongo dunia. Na ukitaka uwe mrithi wa manabii, lazima usome, uwe mwana wa chuoni. Wewe faida yako utakuwa ni mrithi wa manabii. Mtu wa tatu, wa amma alghuzat fahum suyufullah, hawa wapambanaji hawa ndio upanga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wapi wapambanaji leo? Hawapo tena. Angalia dini yetu tunavyoidhalilisha wenyewe. Angalia dini yetu tunavyoimaliza leo. Angalieni leo wapambanaji wa Allah wako wapi? Wanapatikana watu subhanallah kwenye mitandao, watu wanakaa maskini, wanaidhalilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo huwezi kuona tena Muislam na asiyekuwa Muislam wanafanya mahojiano, na likitokea jambo kama hili watu hawalisapoti. Nikisema hawalisapoti vipi? Komenti hazipatikani nyingi, lakini ikitokea shekhe na shekhe wanakomentiana, huyu anaonyesha umwamba wake na mwingine anafikia hatua anamwambia mwenzake, nitakukomesha mimi nina ilmu zaidi yako. Wallahi majambo kama haya Waislamu ndo tutakomenti na ndo tutayafuatilia. Ndani ya lisali moja utakuja kushangaa watu zaidi ya 800 wameshangalia hizo habari. Ni kudhalilisha Uislamu. Haya, tukija katika Qur'an, Mungu anaposema jadilianeni vizuri, ndio njia hizo zinazotumika. Hii ni idhlal, na watu wenye elimu hawawezi kukubali kufanya mambo kama haya. Hawa watu tunaowasimulia mambo hayo, wallahi wa billahi, nataka nikwambieni, hata kuwaosha baba zao hawajui. Hawa watu tunawapelekea mambo hayo, nataka nikwambieni, wana watoto majumbani mwao hata kuwalea hawajui. Hawa watu tunawasimulia hayo mambo, Si tukaonyesha ufahari wetu, alghuzatu, sisi ndio wapambanaji kuhakikisha dini ya Allah hiya al-ulya iko juu, bali sisi tunaipandisha chini. Dini za pembeni zile huwezi kuona viongozi wao wamejiweka kwenye mitandao kubishana kwenye majambo ya aina ambayo hayana faida yoyote. Ikiwa watu hawa ambao ndio upanga wa Allah na wao wameacha kufanya kazi ya Mungu, kila mtu anajipambania nafsi yake kuonekana yeye kama yeye, dini ya Mungu nani ataitetea? Na ndio akasema wa idha kana al-alim raghiban faljahilu biman yahtadi. Ikiwa huyu mwana wa chuoni amekaa kazi yake anajipendelea yeye tu, nani atakayemuongoza huyu? Huyu mjinga ataongozwa na al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Kiislam, ninakusieni kwa mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislam, khutba yetu ya kwanza ilizungumzia Uislamu ni manufaa. Cheza nafasi uliyokuwa nayo, ikamate nafasi uliyokuwa nayo. Tunaposema Uislamu ni manufaa, maana yake hata pale nyumbani kwako unapoishi majirani zako wanufaike kupitia wewe. Tunaposema Uislamu ni manufaa, msikiti pale ulipo uhakikishe mazingira ya pale watu wamepata manufaa kwa kuwepo msikiti. Tunaposema Uislamu ni manufaa, unapokwenda kazini, umeajiriwa kwenye sehemu yoyote ile, kampuni yoyote ile, basi kwa kupitia Uislamu wako wewe watu wanufaike kwa sababu wameajiriwa na mtu Muislamu. Lakini unapokuwa na khiana, ikafikia hatua watu wakasema bwana, kuna Muislamu pale kaajiriwa ana roho mbaya kweli kweli, we ni daktari alafu ni mtu wa kupenda rushwa kila wakati, we ni mwalimu lakini mtu mwenye roho mbaya kila siku unawatengeneza wenzio mazingira mabaya. Mmeajiriwa we pengine ni dereva, unaiba siku matairi, unaiba spana, alafu unawatengenezea mazingira wenzako, wao ndio wanaonekana wizi. Hapana, Uislamu ni manufaa. Tuondoke na maneno haya, Uislamu ni manufaa. Hakikisha popote ulipo, mwalimu wa madrasa, hakikisha uwe ni manufaa kwa wanafunzi. Haiwezekani uwe mwalimu wa madrasa alafu manufaa yenyewe hayaonekani. Matokeo yake wazazi wanalalamika, mabinti nao wanalia, kila siku umetoka kwa huyu umehamia kwa huyu, umetoka kwa huyu umehamia kwa huyu. Ukiwa mwalimu wa madrasa hakikisha uwe na manufaa. Ukiwa imamu pia wewe ni daraja, watu watakaokukanyaga kwenye miguu yao kuna misumari, kuna nini. Kubali, vumilia ili watu wapate manufaa. Uislamu ni manufaa, vile alivyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe ndio tuuchukue kama alivyokuja nao Bwana Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, bila shaka amekuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema. Liman, kwa nani? Kana yarju Allah wal yawmal akhir, yule ambaye anataraji malipo bora kwa Allah, anataraji thawabu kwa Allah, basi mtume ndio kiigizo chake. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiy rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammah wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhil asli al-ariq amir al-mu'minin Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin Sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Warda Allahumma an kulli sahabati rasulillah.